Hey, wololo yaye. Hey. Hey. Kwanza Alfoga, mimi si niliacha kukufuatilia kitambo na sijui kitu gani inaendelea. Nataka unifafanulie. Si ni muda mrefu sana sijakuangalia, maana yake mimi pia hata kuna wakina Dev kule sipati time nzuri ya kuwa watch juu unajua tunaelekea Desemba, mambo ni ngumu na mambo inakuwa busy busy, mambo ni watu wako busy busy, wakora ndio wanaongezeka, tuna deal nayo. Sasa mimi nilikuwa nataka kukuuliza unajua huyo Caleb? Maisha yake iko hatarini. Maisha yake iko hatarini. Kwanza kama yule the so-called handsome boy na huyo so-called wife wako nje, ni kama mtaki Caleb, maana yake atauliwa ama atakidnapiwa auliwe. That's number one, kama wale wako nje. Number two, stori za wale wanafunzi ilifika wapi? Mimi sijaangalia. Kama mtu ambayo amejua hiyo mambo can comment there. Mimi sijui, sijafuatilia sana. Na I wanted just to help Caleb. Juu Caleb, mwanaume anajituma, my friend. Mimi siwezi kuonea huruma. Ni vizuri, ulifanya vizuri kukosa kujoin hiyo biashara chafu. Yes, good. I thank God you didn't join. But do you want to tell me, huwezi jituma, uko na mkono? Ya, watu wanaanga na kosa, hata mimi naweza kosa siku ingine. Uko na mkono, tafuta hata mjengo. Ni ngumu maisha, najua ni ngumu kila mahali. Maisha imeturamba. Lakini sasa Caleb, kuna vitu zingine hata saa hii tuseme umesaidiwa, upewe hata 150,000 saa hii, bado utakuja tu kuomba kama ufanyi kazi. Hata upewe 1 million. Bado utakuja kuomba juu kama ufanyi kazi, umepewa hiyo 1 million uende kule kule kwa bao iishe. So bado kuja kuomba. Sasa jituma ndio watu wakuone unajituma usaidiwe. Please Caleb, I was just requesting you. Watu wanasuffer. Mimi nimesuffer nikikwambia story yangu, venye nimesoma, yani I also struggle. I also struggle for someone to reach where he is. Unaona mtu amevaa vizuri, mtu anaongea, mtu ametembea, mtu ameenda ng'ambo, hujui amefika aje, hujui amepitia mapitio ngapi. Ukiona mtu amepata kazi hata kwa government, usidhani kuna relatives wao walikuwa wanafanya kazi huko. Only mtoto wa Kenyatta, mtoto wa Raila, mtoto wa Ruto, sasa ndio hawezi struggle. Hawezi struggle hawa watu kama hao, watoto wao, wajukuu wao hawezi struggle. Wao wametengeneza tayari. Na kama wewe umejua wewe sio mtoto wa Raila, utoke kwa familia ya Oginga Odinga, utoke kwa familia ya Kenyatta, utoke kwa familia ya Moi, utoke kwa familia ya Kibaki, utoke kwa familia ya Arap Ruto. My friend, you need to work so hard. You need to work so hard. Kila mtu ako na historia yake venye ame struggle. Wengine wa struggle, wengine wanatoka kwa familia ya rich people, they don't struggle. Sasa tunataka kuniambia kama Caleb angekuwa na baba yake alikuwa ametengeneza mali kitambo, si ange struggle, sasa angekuwa tuna pesa. Lakini kwa sababu umejua vizuri huko familia yenu haina hana mbele wala nyuma, wanajaribu na wewe pia ukuje ukuwe relax, my friend, una suffer. Unaweza suffer. Mimi nimesuffer. Hi, hey, I'm here, I'm talking to you now. But that doesn't mean I can't help someone. I can help. Kwa sababu sijui kama mtu pia atasaidia mtoto yangu mahali, mjukuu yangu mahali. So I can advise Caleb to just ajitume, kusaidiza utapata, lakini hata kama akisaidiwa ajitume. So everyone akona venye ame struggle na venye amefika mahali yako. Mimi kufika hadi nikue nipate kazi kwa government, nimepitia mambo mengi zaidi.
Hata nimesaidiwa na mtu ambaye sio hata relative yangu. It's not even my relative. The person who connected me with the nini, manake umesoma, sasa hiyo kazi hakuna. Umesoma vizuri, sasa hiyo kazi hakuna. Utaipata wapi? Uko na karatasi mingi sana, you are perfect, eh? Umesoma vizuri, eh? Umesoma ile kazi unataka kufanya. Lakini sasa hiyo kazi hakuna. Kama una connection. Ndio maana na wanasemanga mimi hapa. Usianza kutusitusi mtu ujue usaidizi wako itatoka na wapi. Lakini Mark lazima ni mtusi. Mark haizi nisaidie kwa maisha yangu anymore. That guy hana akili ya kusaidia mtu. Angalau Dave. Dave anasaidia, Dave anasaidia mtu. Dave is someone who is perfect, eh? Very genius man. Very humble man. Dave can help. Even some fans here can help. Even me, I can help. So it depends. So it depends. Sasa mimi na advise this guy Caleb, enda ufanye kazi. Jituma, hata kama utapata 150 per day, bora unajituma. Huwezi fungiwa nyumba, hata nyumba yenyewe unafungiwa nyumba ambayo hata haina mpata maana. Nyumba mabati, mvua ikinyesha inakupeleka nje yote. Unafungiwa nyumba kama hiyo. Hiyo haisiwezi.